True Story.
Maisha jela si mzuri.
Akaa ndani ya jela miaka na miaka.
Mambo ni mawili, yes or no.
True Story.
Kurudia tu kosa ndiye kosa.
True Story na Melody Sinzore.
Sikuwa hivi, ni jela imenirekebisha.
Jela ndio imekurekebisha?
Ndio.
Cause mimi nakuona mtoto mpole, mtulivu, nashindwa jamani, sasa huyu naye alikuja huku vipi?
Ni bahati tu mbaya maisha, lakini nimelearn na nimeona, nimelearn from my mistake.
Umelearn from your mistake. Lakini haukuwa hivi ukija jela?
Sijai shikwa, hii ni mara yangu ya kwanza na sitamani kushikwa tena.
Hautamani kushikwa tena. Ulichokiona gerezani umejua
Si mahali pazuri.
Si mahali pazuri.
Ni ukweli.
Msikilizaji, tumeanza makala yetu rasmi ya True Story. Nipo na ndugu yangu huyu ambaye ananifurahisha katika gereza hili aliko yeye, gereza la wanaume hapa Industrial Area Medium. Karibu rasmi kwa makala ya True Story leo hii. Mie ni Melody Sinzore.
True Story.
Na wewe waitwa nani?
Kwa majina naitwa Bernard Chalo.
Bernard Chalo.
Ndio.
Kumaba.
Kawangware.
Oh, wewe ni msee wa Kawangware? Kwa hata hiki kikamba kidogo mimi nakuzidi.
Kamba inanilemea juu nimezaliwa Nairobi, but najua nasikia. Lakini mimi huongea bado, lakini si ile fluent kabisa.
Okay. Nice. Una miaka ngapi?
Niko na 24 years.
24 years. Awe bado ni kijana mdogo. Si ndio?
Ndio.
Kijana mdogo sana kuwa gerezani.
Ni kweli.
Taifa linakuhitaji.
Kabisa.
Umesikia kuhusu Hustlers Fund?
Nimesikia na nimeona ni mradi poa sana juu inasaidia watu kama sisi wenye bado tujapata hiyo pesa. Sasa inabidi tu tujikaze tu.
Si ndio? Sasa hivi ungekuwa uko nje tayari ungekuwa ushachukua yako.
Ningekuwa nimechukua madam.
Asante. Ulisoma?
Nimesoma hadi form 4.
Wow.
Nimefika hapo sijaendelea.
Ulisomea shule gani high school?
Kangemi High School.
Ulimaliza shule mwaka gani?
2016.
2016.
Ndio.
Sasa ukaanza kufanya nini after school? After high school?
Nilifanya computer ya packages ya 3, nikafanya 3 months. Nikaona inisaidie. My mama akanipea idea ya kuuza manguo. Nikahamia Githurai, nikaanza kuuzauza. Ikafika mahali nikalegea.
Kwa nini ulilegea?
Juu ya stock, vitu kaa hizo, naona watu wameanika hapo nguo mingi, mimi niko na hapo nguo kidogo, yani nikakufa morale.
Ukakufa moyo. Lakini sasa hilo ndo lingekutia moyo zaidi. Hapo ndo sasa ulifaa kukazana kabisa.
Ni shetani tu, nitasema ni shetani juu sijui mbona nilikufa tu moyo tu hivyo.
Biashara ikakutoka.
Lakini nilikuwa na kismat, siwezi kudanganya. Nilikuwa nauza, napata hata 500. Nabakisha hizo zingine, naona saizi nikienda nazo ni kidogo hivyo hivyo. Sasa kitu ilikuwa inanishinda ni kuweka pesa.
Pesa ilikuwa inakushinda kuweka?
Natumia yani nikienda siku ya stock ikifika sina kitu.
Mami alikuanzishia biashara lakini hakukufunza hapa kwa savings.
Alinifunza, alikuwa ananifunza, lakini mimi nilikuwa naona nitaweza. Sasa alikuwa ananiambia nikiuza hii nakula kidogo naweka ingine, lakini mimi sikuwa nafanya hivyo. Nikipata matumizi inakuwa mingi.
Matumizi yanaongezeka.
Napata pesa yote imeisha.
Ulikuwa unaishi nyumbani ama ulikuwa ushaanza kuishi peke yako?
Nilikuwa naishi kivyangu.
Umeanza kuishi peke yako? Sasa uko na rent yako? Jamani. Sasa pesa unazitumia kwa kufanyaje? Matumizi yanaongezeka aje? Unajikuta umefanya nini?
Unapata saa ingine nafaa nikule, bado mimi hutumia vitu zangu hapo. Unaona?
Bado we?
Mimi hutumia vitu zangu hapo.
Unajikuta pia unahitaji kununua vitu zako. Upige pole pole.
Pole pole bila stress. Napata nimebaki na 50.
Unafaa kwenda soko kesho.
Na inafaa niende soko. Hiyo 50 hata haijatosha fare.
Hata fare peke yake.
Sasa naona hakuna kitu nimefanya.
Sasa mwenyewe ukaharibu tu biashara.
Ni ile tu bado marafiki naweza sema sio watu wazuri.
Kwa nini?
Juu unapata mi niko na kama hiyo 500, napatana na mwingine ako na 2000. Sasa unaona wamenishanipoteza. Tukienda kwa klabu, natumia yangu inaisha, narudi nyumbani mfuko tupu.
Na haukugundua hilo wakati ulikuwa ukiishi hayo maisha?
Sikuwa bado nimejielewa. Lakini sahi niko ready. Na siwezi rudi nyuma. Juu yenye nimepitia ni mingi.
Hawe. Wacha. Uko na brothers na sisters?
Niko na tu sister wawili, sina bro, mi ndio kijana.
Wewe ndo the only son, mama's boy. Akiona sasa. Dada zako ni wakubwa zako ama wadogo?
Mmoja ni mkubwa, mwingine ananifuata.
Na huyu mkubwa anafanya nini?
Huyo ameolewa.
Okay. Na anayekufuata?
Ako university.
Oh, nice. Anasoma ako chuo. Na mko na baba?
Baba aliaga.
Pole. Aliaga mwaka gani?
209.
29.
Ndio.
Pole sana, juzi tu. So ndio huyo wewe, mami amekushikilia, amekupatia biashara ya manguo imeanguka.
Mi ndio niliangusha.
Umeangusha mwenyewe.
Na amejaribu kunisaidia, si ya kwanza ya pili, but sijui bahati yangu yuko hapo ama ni shida, sijui mimi. Juu nimefanya mara mingi but naona tu inisaidie.
Kila ukifanya biashara inaanguka.
Inaanguka.
Mom anakuja na boost nini stock tena.
Anani boost inarudi chini.
Jamani.
True Story.
Ehe, sasa ikawa ndio huyo wewe, biashara ndio hiyo imeanguka. What next?
Sasa nikaamua kuishi street life.
Street life ni gani na unaishi vipi?
Street life ni ngumu sana. Juu pale unapatana na watu type mingi. Sasa watu nilipatana na wao walinipoteza njia. Juu walinionyesha kuna biashara ya simu na iko na pesa.
Ina pesa. Biashara ya simu na ina pesa.
Iko na pesa. Nikaona hii biashara ni gani? Nikafuata tu huyo rafiki yangu siku moja kwa highway. Kuna jam, sasa wakati jam imeshika hii masaa ya rush hour jioni, ndio sasa matajiri wanatokea kazi.
Yeah. Ehe.
Sasa sisi tulikuwa tunaenda tukiona kioo imeteremshwa ama umekaa kaa hivi hivi tunapita nayo. Lakini sasa hiyo mambo nimeona hainipeleki vizuri juu ndio imenileta hapa. Sasa mimi naomba tu Mungu anisaidie tu.
So mnasimama sehemu mnavizia tu, mna time.
Una time tu, ukiona imecheka unaruka nayo.
Wacha.
Unajua nyinyi madam mnakuanga waoga.
Ehe.
Sasa ni ngumu washuke, hata labda anaweza sema oh my god, apandishe kioo urudi tu polepole. Lakini kuna bado bahati mbaya, unaweza patana na askari na hujui kama ni askari, kwa hiyo hayo ya kupiga risasi, ama upatane tu na mtu tu akubali hiyo mambo, mkimbizane hapo, ushikwe, upigwe hadi ukufe.
Yeah, it's true. Ulifanya hiyo biashara ya kucheka na simu za wenyewe kwa muda gani?
Kuanzia 2014 hadi tu juzi vile nimeshikwa, siwezi sema ati nilikuwa nimeacha. Hiyo ndio kazi mimi nimesurvive nayo.
Miaka kama 8.
Ndio.
Kazi yako ilikuwa ni kuiba simu barabarani kwa jam.
Simu tu.
Mnabadilisha route wakati mwingine ama mlikuwa tu mko na hiyo specific route?
Tunatembeanga tu tukienda, ama mahali unajua kuna jamu unaenda hapo.
Mnakutana na wengine ambao wanafanya hiyo biashara, wana mark territory, mna mark territory ama hamna cha hilo?
Hakuna kumark territory pale, ni bahati yako, bidii yako, bahati yako.
Mama yako alijua kwamba unafanya wizi wa simu barabarani?
Ye usikie ananiambia niwache, mi namuonyesha tu nimeacha, lakini sijaacha.
Hebu tupe kisa chenyewe, hiyo siku ndio ushikwe ilikuwaje?
Ilikuwa ni mwendo wa saa 1 jioni, hiyo upande wa Kawangware mahali panaitwa Stage 2. Nilikuwa naenda kuvuta dawa. Kwenye harakati nikapatana na complainant mwenye saa nilikuwa nimemuibia simu. Akanishika, akanigonga Ile harakati mob ikajaajaa. Bahati ya Mungu, maskari walikuwa wanapita, wakaona hiyo scene, wakasimamisha gari, wakashuka. Ilikuwa katikati ya watu, ndio wakanitoa hapo, wakaniweka kwa gari, nikaenda station.
Kwa hivyo ilikuwa ni mtu ambaye ulikuwa umemwibia kitambo, sio hiyo siku?
Si hiyo siku, sasa tulipatana.
Alijuaje ni wewe?
Huwezi sahau mtu umekosea, atakukumbuka tu. Alikuwa amenishika sura.
So ulipopelekwa stesheni?
Nilifurahia juu ningekuwa pale kwa mob labda ningeuawa. Nikasema heri hapo kwa askari. Nikakaa siku 2, nikachukuliwa vidole, nikapelekwa kotini, nikakubali mashtaka, nikafungwa.
Haukusumbua koti?
Sikusumbua juu evidence iko, complainant ako. Sasa ilibidi tu nikubali badala ya story mingi.
Ulipokubali ukahukumiwa muda gani?
Nilihukumiwa miezi 6.
Mama aliposikia umeshikwa na sasa this time round umefungwa alisemaje?
Aliniambia, ananiambianga sisikii. Hivyo ndio aliniambia, ona sasa nimeshikwa.
Ashawahi kuja kukuona?
Huwa anakuja, ananiambia nikitoka nifikirie vile nitafanya, si kurudi kwa street tena.
Maanake wewe bado ni mdogo sana, miaka 24.
Ndio.
Bado wewe ni mdogo.
Naweza ambia tu hao vijana rika yangu wenye wako na tabia kama hizo, maisha si vile wanadhania, maisha ni ngumu. Sasa heri utafute ile yako kidogo yenye umechokea na mikono yako, hii itakusaidia. Lakini hii haraka haraka haiwezi kusaidia.
Asante.
Ndio.
Mimi nashukuru sana. Asante sana kwa muda wako na asante sana kwa kuongea nami.
Shukran.
Nakutakia kila laheri. Ukitoka nje usijaribu tena.
Siwezi rudia.
Anaitwa Bernard Chalo. Naomba pamoja tukamilishe makala ya True Story leo hii katika gereza hili la Industrial Area Medium Prison. Hadi wakati mwingine, mie ni Melody Sinzore.
True Story ndani ya Jambo Kenya. Kenya.